Kesi ya Tundu Lissu inaendelea hii leo katika Mahakama Kuu Masjala Ndogo. Siku ya jana Tundu Lissu alipata nafasi ya kufanya mahojiano na shahidi wa siri, na hapa kupitisha kile ambacho kiliweza kutokea siku ya jana. Aliingia Tundu Lissu na kundi la askari wa magereza na ilipigwa high court kikakamavu na watu wote walisimama na wakaingia majaji kama kawaida, majaji watatu. Karani akasoma kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu na akasema wakili wa serikali ambaye pia alitambulisha jopo la mawakili wa serikali, kisha akawaambia majaji mtuhumiwa yupo. Wakili wa serikali akaomba radhi kwa kuchelewa, akasema sababu ni kwamba walikuwa wanatafuta shahidi na kwamba shahidi alipata changamoto za usafiri, hivyo wako tayari kuendelea. Na Jaji Ndunguru anamuuliza mshtakiwa, yaani Mheshimiwa Lissu, kama yuko tayari kuendelea na kesi, na Lissu akasema niko tayari kuendelea, lakini huu utaratibu wa kuchelewesha naomba msiruhusu. Hii ni kesi ya uhaini na ndio kosa kubwa lililotamkwa mpaka kwenye katiba ya nchi yetu, sio kosa la wizi wa mbuzi. Kesi ina mshtakiwa mmoja, lakini mpaka sasa ina mwaka mmoja na zaidi. Naomba mahakama iwe inafuata amri zake. Na wakili wa serikali, leo tuna shahidi mmoja anaitwa P. Huyu ni shahidi asiyejulikana, yani shahidi wa siri. Jaji: shahidi, tutakuuliza na utatujibu una umri gani pamoja na dini yako. Shahidi wa kificho, miaka 26, dini yangu ni Muislamu. Shahidi wa kificho anapewa msahafu na kwapa. Wakili wa serikali Thawabu Isa anamuongoza shahidi wa kificho. Wakili wa serikali, pia unajishughulisha na nini? Shahidi wa kificho, ni mwandishi wa habari wa Jambo TV, nimekuwepo kuanzia mwaka 2023 mpaka sasa. Majukumu yangu ni kuchukua matukio ya video pamoja na picha. Wakili wa serikali, ujuzi wako kwenye hiyo kazi? Shahidi wa kificho, ni ujuzi wangu. Shahidi wa kificho. Wakili wa serikali, shahidi, elimu yako? Shahidi, elimu yangu ni diploma ya uandishi wa habari, nilipata chuo cha habari cha DSJ mwaka 2023. Wakili wa serikali, kwa namna gani unafanya hizo shughuli? Shahidi wa kificho anasema nafanya kwa kutumia vifaa ambavyo ni kamera aina ya Sony NX. Wakili wa serikali, umesema matukio ya picha na video, hiyo unatumia kwenye matukio gani? Shahidi wa kificho, kwa video pekee, kwa matukio ya picha natumia Canon. Wakili wa serikali, shahidi, unakumbuka tarehe 3 mwezi wa 4 2025 ulipata jukumu gani? Shahidi wa kificho anasema siku hiyo nilipewa jukumu na bosi wangu kwenda kukava mkutano wa Chadema kule Mikocheni nikiwa na mwenzangu P1. Bosi wangu ni John Marwa. Wakili wa serikali, mkutano ulikuwa wapi? Shahidi wa kificho, makao makuu ya Chadema. Wakili wa serikali, tuendelee. Shahidi wa kificho, tulipaki vifaa na kujiandaa na tukio husika. Ilikuwa ni mishale ya saa 4 asubuhi. Wakili wa serikali, hali ilikuwaje mlipofika? Shahidi wa kificho, tulikutana wanachama wa Chadema lakini pia waandishi wa habari wa chaneli zingine kabla ya viongozi wa Chadema kufika. Wakili wa serikali, kwa siku hiyo ulijiandaa kwa matukio gani? Shahidi wa kificho, ilikuwa ni kwa ajili ya kuchukua matukio na kwenda mbashara. Wakili wa serikali, mlikuwa mnarusha kwa njia gani? Shahidi wa kificho, tulikuwa tunarusha kutoka kwenye matukio ya picha na kuyarusha YouTube. Wakili wa serikali, majina mnayotambulika nayo kurusha mbashara? Shahidi wa kificho kimya kidogo, kisha akajibu ni Jambo TV. Anaendelea wakili wa serikali, tukio lilianza majira gani? Shahidi wa kificho, lilianza saa 4 asubuhi na lilichukua masaa 3 kukamilika. Wakili wa serikali, siku hiyo mlirusha maudhui ya nini? Shahidi wa kificho, tulirusha maudhui ya Chadema iliyowakutanisha watiania kuzungumza mambo ya kiuchaguzi na masuala ya no reform no election. Wakili wa serikali, unawakumbuka wazungumzaji? Shahidi wa kificho, nakumbuka ni mwenyekiti Tundu Lissu, makamu mwenyekiti John Heche na katibu mkuu Mnyika. Wakili wa serikali, kwa namna ulivyowataja wazungumzaji unakumbuka kauli? Shahidi wa kificho, kwa ujumla nakumbuka walizungumzia no reform no election na ni kwa namna gani wataenda kuingia kwenye huo uchaguzi. Wakili wa serikali, walisema wataingia kwa namna gani kwenye uchaguzi? Shahidi wa kificho, kwamba bila mabadiliko hakuna uchaguzi, na mwenyekiti alikuwa akizungumzia namna atakavyozuia uchaguzi huo. Wakili wa serikali, mwenyekiti nani? Shahidi wa kificho, Tundu Lissu. Wakili wa serikali, unaweza kukumbuka baadhi ya maneno aliyosema? Shahidi wa kificho, anaweza kukumbuka machache tu, alizungumzia tutazuia huu uchaguzi lakini pia tutakinukisha. Wakili wa serikali, unaweza kutuambia hali ya vifaa mlivyokuwa mnatumia siku hiyo? Shahidi wa kificho, hali ya vifaa ilikuwa ni nzuri siku hiyo. Na wakili wa serikali anaendelea anasema, malengo yalikuwa ni nini bwana P? Shahidi wa kificho, lengo lilikuwa ni kuhabarisha umma.
Wakili wa serikali, chombo chenu cha habari ilikuwaje kikafika eneo la tukio? Shahidi wa kificho, tulipata agizo kutoka kwa kiongozi husika. Wakili wa serikali, zoezi lenu la kurusha lilichukua muda gani? Shahidi wa kificho, masaa 3. Wakili wa serikali, baada ya hapo nini kiliendelea? Shahidi wa kificho, tulirusha tukio zima na baada ya hapo tukaambiwa waandishi wa habari wote tutoke nje ili wazungumze mambo yao ya ndani. Wakili wa serikali, nikurejeshe tena kwenye tarehe 7 mwezi wa 4 2025, nakumbuka nini kilitokea kinachohusianisha na shughuli zako? Shahidi wa kificho, siku hiyo nilikuwa Dodoma kikazi, nikapokea simu yangu kutoka kwa bosi wangu John Maro. Anasema Mheshimiwa Lissu anasema wakili wa serikali anamwekea shahidi maneno mdomoni, na Jaji Ndunguru anasema labda pengine hujamsikia vizuri, shahidi amemtaja bosi wake John Maro. Mheshimiwa Lissu anasema kama nimemsikia ni sawa, mimi sikumsikia. Wakili wa serikali, bosi alikwambia nini? Shahidi wa kificho aliniambia niende nikakabidhi vifaa vya kurekodi memory card yenye picha. Wakili wa serikali, ilikuwaje mpaka rekodi ikawa kwenye kadi? Shahidi wa kificho, tunaporekodi haya matukio huwa yanaingia moja kwa moja kwenye kadi. Wakili wa serikali, baada ya maelekezo nini kilifuata? Shahidi wa kificho, nilienda kituo cha polisi Dodoma kwa polisi aliyekuwa ananichukua maelezo na kumkabidhi kifaa kisha kusaini. Wakili wa serikali, sasa bwana P, waambie hiyo tarehe 3 mwezi wa 4 2025 huyo mtu alikuwa yupo katika mavazi gani? Jaji anaingilia anasema badili swali hapo, unataka ajibu unachosema. Wakili wa serikali, sasa shahidi, eleza alikuwa katika hali gani? Shahidi wa kificho, rangi sijui ila alivaa kombati. Wakili wa serikali, turudi yale maongezi ya mkutano, walikuwa wanaongelea uchaguzi gani? Shahidi wa kificho, kuelekea uchaguzi mkuu. Mawakili wa serikali wananong'oneza kwa dakika kadhaa. Wakili wa serikali, waheshimiwa majaji, kwa shahidi huyo ni hayo tu. Jaji Ndunguru anamuuliza Mheshimiwa Lissu kama ana maswali ya dodoso. Mheshimiwa Lissu anasema ndio. Mheshimiwa Lissu, ni kweli ama sio kweli nyie Jambo TV mmefanya kazi na mimi kwa muda mrefu sana? Shahidi wa kificho, ni kweli. Mheshimiwa Lissu, na ni kweli au si kweli kuwa mmekuwa mkitangaza mikutano yangu karibu nchi nzima? Shahidi, ni kweli. Mheshimiwa Lissu, na mmekuwa mkikava habari zangu nchi nzima? Shahidi, ni kweli. Mheshimiwa Lissu, na waeleze hawa majaji kuwa hata nilivyotoka Ubelgiji mlinisindikiza hadi nyumbani kwangu. Shahidi, sikumbuki. Mheshimiwa Lissu, nitakukumbusha, ilikuwa ni waandishi wa habari Oscar pamoja na Shadrack Simba. Shahidi, ni kweli. Mheshimiwa Lissu, hata siku nilipokamatwa nilikuwa na hao waandishi wa habari Oscar na Shadrack Simba. Shahidi wa kificho, ni kweli. Mheshimiwa Lissu, waeleze majaji kuwa ziara zote hizo tumekuwa tukienda safari moja. Shahidi wa kificho, ni kweli. Mheshimiwa Lissu, tumekuwa tukifikia hoteli moja na kula pamoja, kweli si kweli? Shahidi wa kificho, ni kweli. Mheshimiwa Lissu, nitakosea nikisema kuwa nyie waandishi wa habari pamoja na bosi wenu John Maro tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana. Shahidi wa kificho, hujakosea. Mheshimiwa Lissu, nitakuwa nakosea nikisema mmekuwa marafiki zangu? Shahidi wa kificho, hujakosea. Mheshimiwa Lissu, wakati vyombo vingine vikiogopa kukava habari yangu, nyie hamkuogopa kukava habari yangu. Shahidi wa kificho, ni kweli. Mheshimiwa Lissu, ni kweli si kweli kuwa mlifunguliwa kesi TCRA mara tu baada ya kurusha huo mkutano wangu? Shahidi wa kificho, sikumbuki juu ya hilo. Mheshimiwa Lissu, sasa baada ya hayo eleza kama kuna mwanachadema yoyote amekutishia au kukudhuru kwa namna yoyote. Shahidi wa kificho, hapana. Mheshimiwa Lissu, waeleze waheshimiwa majaji kama toka uliporusha hayo matangazo kuna mtu yoyote, afisa yoyote, mamlaka yoyote ambako umewapa taarifa kuwa umetishiwa kwa namna yoyote. Shahidi, hapana. Mheshimiwa Lissu, waeleze waheshimiwa majaji kama una hofu yoyote au uoga wowote wa kutoa ushahidi hadharani. Shahidi, nina hofu. Mheshimiwa Lissu, kwa nini una hofu shahidi? Eleza ukweli wa Mungu wako. Shahidi wa kificho, nina hofu kwa kuwa hili swali ni very sensitive. Viongozi mnaweza msio na shida, ila watu wengine ikawa tatizo. Mheshimiwa Lissu, kama nimekuelewa shahidi, umesema hujawahi tishwa na mwanachadema na mwanachama yoyote wa Chadema, na sasa umesema viongozi sio tatizo. Ni sawa sawa? Shahidi, ndio. Eleza kama aliyekuandika maelezo ni Inspector Andrew. Shahidi wa kificho, ni kweli. Mheshimiwa Lissu, sasa shahidi, nitakusomea maelezo yako na nitakuonyesha maeneo ambayo umejichanganya na kisha nitaomba uiombe mahakama kuyatoa kama kielelezo. Mheshimiwa Lissu, waheshimiwa majaji, nataka kumimpeach shahidi, naomba wakili apewe kielelezo. Wakili wa serikali wamekuwa busy kidogo na faili. Na Mheshimiwa Lissu anaendelea, naomba niseme off record, mahakama ilitoa oda kwa taarifa za mashahidi zifutwe, lakini naona mawakili wa serikali ndio wanafuta muda huu. Shahidi wa kificho P anapewa kielelezo na mawakili wa serikali.
Mheshimiwa Lissu, shahidi, eleza mahakama hayo ni maelezo yako. Naomba uelezee kama sehemu ya makazi, eneo, mtaa, namba ya simu kama imefichwa. Shahidi, ndio. Mheshimiwa Lissu, eleza kama mwaka wako wa kuzaliwa na jina la mzee limefichwa. Shahidi wa kificho, ndio limefichwa. Mheshimiwa Lissu, shule ya msingi na sekondari ulizosoma zimefichwa? Shahidi wa kificho, ndio. Anaendelea Mheshimiwa Lissu anasema wakili wa serikali anasema tunaomba mwongozo, ana cross wakati hajatenda document. Mheshimiwa Lissu anajibu anasema naweka mambo sawa, sijaanza ku cross, nataka nionyeshe kama kilichofanyika ni uzembe. Wakili wa serikali anasema waheshimiwa majaji, kuna mambo mengine ni makosa ya kibinadamu tu, ila hizi taarifa zangu hazipaswi kuonekana. Mheshimiwa Lissu anasema waheshimiwa majaji, mimi nataka kuonesha uzembe wao, wamedharau amri ya mahakama, waliambiwa wafiche hawakuficha. Majaji wanasema tuendelee. Mheshimiwa Lissu anaanza kusoma kielelezo. Mheshimiwa Lissu anaainisha maelezo yake aliyotoa mahakamani ambayo anatarajia kumkanusha kilinganisha na maelezo ya kielelezo, na hapa Mheshimiwa Lissu ameainisha mambo 7 ambayo atamkanusha. Shahidi wa kificho, sawa. Mheshimiwa Lissu, sasa ili nifanye hiyo kazi nahitaji haya maelezo ya ushahidi sasa, na kuuliza kama unaridhia kuwa haya maelezo yatumike kama kielelezo cha ushahidi hapa mahakamani. Shahidi wa kificho, ndio. Majaji huku akiwatazama mawakili wa serikali. Mawakili wa serikali wanasema hatuna pingamizi waheshimiwa majaji. Na jaji, kielelezo kimepokelewa na kimepewa alama ya D16. Mheshimiwa Lissu na mawakili wa serikali wanasema asante sana waheshimiwa majaji. Jaji anasema tuendelee. Mheshimiwa Lissu, waheshimiwa majaji, naomba shahidi apewe kielelezo D16. Anaendelea kusema sasa shahidi, hayo maelezo ni ushahidi mbele ya mahakama sasa. Shahidi anasema sawa. Mheshimiwa Lissu, sasa shahidi, kwenye ushahidi wako leo umesema tarehe 3 mwezi wa 4 2025 ulipewa maelekezo na bosi wako John Maro ukiwa na wenzako watano na ukamtaja mmoja ambaye ni P1 kwenda mkutano wa Chadema. Sasa Mheshimiwa Lissu, sasa nataka usome maelezo yako hapo, anzia hapo watu waliongozana nao. Shahidi wa kificho anasoma, niliongozana na P2. Mheshimiwa Lissu, sasa nimesema leo tutaongea ukweli mtupu. Mheshimiwa Lissu anaendelea. Kwenye maelezo yako umesema wazungumzaji walikuwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti na katibu mkuu. Sasa onesha hayo maelezo kwenye hicho kielelezo. Shahidi wa kificho, hakuna, ni wewe peke yako. Mheshimiwa Lissu anasema sawa. Anaendelea Mheshimiwa Lissu, kwenye ushahidi wako ulisema kuwa mazungumzo yao ilikuwa ni namna gani wataenda kuingia kwenye uchaguzi, hapo kwenye kielelezo yapo au hayapo? Shahidi, hayapo. Mheshimiwa Lissu, tarehe 7 mwezi wa 4 2025 ukiwa Dodoma kikazi ulipokea simu kutoka kwa bosi wako John Maro. Sasa eleza kama kwenye maelezo yako polisi ulisema hayo hata kuitaja hiyo tarehe 7 mwezi wa 4. Shahidi, hapana. Mheshimiwa Lissu, sasa sema kuna sehemu ulipigiwa simu na bosi wako John Maro akikuelekeza uende kituo cha polisi Dodoma. Eleza kama hayo yapo. Shahidi, hapana, hayapo. Mheshimiwa Lissu, kwenye ushahidi wako umesema uliambiwa ukakabidhi memory card yako ya video ya Chadema uliochukua tarehe 3 mwezi wa 4 2025. Sema kama yapo hawayapo. Shahidi, hayapo. Mheshimiwa Lissu, sasa shahidi, umesema baada ya kupigiwa simu ulienda kituo cha polisi na kukutana polisi uliyemkabidhi memory card na akakuandika maelezo. Sasa eleza kama yapo kwenye kielelezo D16. Shahidi, hayapo. Mheshimiwa Lissu, kwenye ushahidi wako hapa mahakamani ulisema nilikuwa nimevalia combat lakini rangi huikumbuki. Sasa eleza kama hayo maneno yaliyokuwa yanaelezwa. Shahidi wa kificho, hayapo. Mheshimiwa Lissu, ulisema ulizungumzia maneno mengi lakini ulisikia hili la waliokuwa wanarejea uchaguzi mkuu, yapo? Shahidi wa kificho, hayapo. Anaendelea Tundu Lissu. Mheshimiwa Lissu anaendelea kumdodosa shahidi wa kificho wa Jamhuri. Ulisema mlikuwa na kamera Sony NX, kweli si kweli? Shahidi wa kificho, ni kweli. Mheshimiwa Lissu, kwenye kielelezo mlikuwa na kamera tatu. Sasa kuna mashahidi wamekuja hapa mahakamani wakasema kuwa kamera iliyochukuliwa ni Sony HXR NX 100. Sasa eleza hii ni ipi? Shahidi wa kificho, ni kamera hiyo hiyo Sony NX ni kifupi. Mheshimiwa Lissu, ni sahihi kuwa mkurugenzi John Maro aliwaambia mwende mkutanoni kwa kuwa alizipata kutoka kwa afisa habari wa Chadema kama ilivyo kwenye kielelezo? Shahidi wa kificho, ni kweli. Mheshimiwa Lissu, sasa kwa ufahamu wako eleza kama mimi Lissu ni afisa habari wa Chadema. Shahidi, hapana. Mheshimiwa Lissu, kwa ufahamu wako kama unafahamu afisa habari anaitwa Brenda Rupia? Shahidi wa kificho, nafahamu. Mheshimiwa Lissu, umesema hivi wewe na wenzako mlipofika makao makuu Chadema mlikuta wanachama wamefika ila viongozi hawajafika, ni sahihi? Shahidi, ni kweli. Mheshimiwa Lissu, nani alikuwa anafanya maandalizi? Shahidi, sikulizingatia hilo. Mheshimiwa Lissu, Basi eleza kama uliniona nikifanya kazi hiyo. Shahidi: hapana. Mheshimiwa Lissu, eleza sasa kwa hiyo maandalizi uliyoyakuta na hayo uliyosema afisa habari wa chama ndiye aliyetoa taarifa kwa bosi wako. Sasa endapo mtu akija akasema mtu aliandaa mkutano na alialika, atakuwa sahihi? Shahidi: itakuwa sio sahihi. Mheshimiwa Lissu, kwenye kielelezo D16 kuna maneno yanasema, mimi nakumbuka katika huo mkutano wa ndani tulikuwa tunarusha live stream kupitia Jambo TV. Nataka useme kama haya yalikuwa ni maneno yako. Shahidi: ndiyo, ni ya kwangu. Mheshimiwa Lissu, pia nakumbuka kuna baadhi ya video tulirusha kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Twitter ambazo Jambo TV ilirusha. Eleza kama kweli haya yalikuwa ni maelezo yako. Shahidi: ni kweli. Mheshimiwa Lissu, asante. Sasa shahidi, nimewekwa gerezani kwa sababu mimi ndiye ninayedaiwa kuwa nilirusha video live nikaweka kwenye mitandao ya Jambo TV. Hiyo tuhuma ni ya kweli sio ya kweli? Shahidi: sisi tulirusha kupitia wewe. Mheshimiwa Lissu, kupitia mimi sawa. Je, mimi ndiye niliyerusha? Shahidi: sisi tulirusha kupitia wewe. Watu wanaangua kicheko hapa mahakamani. Na Mheshimiwa Lissu anaendelea, eleza kama niligusa kamera zenu hata kidogo. Shahidi: hapana. Mheshimiwa Lissu, eleza kama siku hiyo mimi nilikuelekeza wewe au wenzako kwamba rusheni haya matangazo mbashara. Shahidi wa kificho: hapana. Mheshimiwa Lissu, eleza kama siku hiyo mimi nilioeleza mkisharusha live mpeleke kwenye mitandao ya kijamii ya YouTube, Instagram na X. Shahidi wa kificho: hapana. Mheshimiwa Lissu, kwenye kielelezo D16 kuna maneno yanasema hizo taarifa zipo na mtu anaweza akazikuta kwenye hiyo mitandao. Shahidi: ni kweli yapo. Mheshimiwa Lissu, sasa eleza kama hayo ya kuhifadhi kwenye mitandao niliwaagiza mimi muhifadhi. Shahidi wa kificho: hapana. Mheshimiwa Lissu, sasa shahidi, kwa kutuhumiwa kwa video ambayo sikuirusha wala sikuwataka mrushe, si ninaonewa? Shahidi wa kificho: ndio maana uko hapa kujitetea hizi tuhuma. Watu wanaangua kicheko mahakamani. Mheshimiwa Lissu anaendelea, eleza kama ni kweli au si kweli kwa wewe ni shahidi uliyekuwepo mkutanoni na hukuambiwa wala hukusikia popote, umeshuhudia mwenyewe. Shahidi: ni kweli. Mheshimiwa Lissu, shahidi, katika kielelezo D16 kuna maneno yanasema maelezo ambayo yalikuwa yakiongelewa ni kosi mkuu wa kitaifa na sera yao no reform, no reform, no reform, no election. Haya ni maelezo yako, kweli si kweli? Shahidi: ni maelezo yangu. Mheshimiwa Lissu, sasa eleza kama viongozi wa chama cha siasa kujadili masuala ya uchaguzi na changamoto zao ni kosa. Shahidi: sio kosa. Mheshimiwa Lissu, uliandika, mimi nakumbuka matukio yote ambayo nimekukabidhi, hata maneno ulikuwa umemwambia Inspector Chulu. Kweli si kweli? Shahidi: ni kweli. Mheshimiwa Lissu, sasa hiyo memory card uliyokuwa unamkabidhi Inspector Chulu sisi hatujaiona, mashahidi waliopita hawajaileta. Sasa eleza kama wewe umeileta hapa. Shahidi: mimi sijaileta. Mheshimiwa Lissu, eleza kama kwenye ushahidi wako hapa mahakamani hakuna mahali popote uliposema kwamba maneno ya mwenyekiti ni kosa. Kweli si kweli? Shahidi wa kificho: ni kweli. Mheshimiwa Lissu, ni kweli kwa maneno yako kwamba kwenye mkutano huo kulikuwa na waandishi wa habari wa mitandao mingine? Shahidi: ni kweli. Mheshimiwa Lissu, eleza kama hayo mliokuwa mnarekodi yalikuwa ya kihaini. Shahidi wa kificho: sina hakika. Mheshimiwa Lissu, eleza kama wewe na hao wengine mliokuwa mmeshtakiwa kwa kosa la uhaini kwa kutoripoti viashiria vya kosa la uhaini. Shahidi wa kificho: hapana. Mheshimiwa Lissu, katika hao waliozungumza mkutanoni na waliorusha matangazo kuna mtu tofauti na Lissu aliyeshtakiwa kwa uhaini? Shahidi wa kificho: hakuna. Mheshimiwa Lissu, katika kielelezo cha D16 umesema ulikuwa na P2, sawa sawa? Shahidi: ni sawa. Mheshimiwa Lissu, sasa huyo P2 alitoa ushahidi kuwa ni mtu wa Songea na tarehe 7 mwezi wa 4 2025 hakwenda Dodoma, ila wewe umesema alikuwa Dodoma. Shahidi wa kificho: huyo P2 tulikuwa naye Dodoma. Mheshimiwa Lissu anatabasamu na kumshukuru sana shahidi, kisha anasema asante sana majaji, mimi maswali yangu ni hayo.